Sasa unaweza kuona biashara ndogo. Nimesikia mtu hapa anaongelea kuhusu alikuwa anataka kufanya biashara ya chips.
Alifanya.
Hilo ni wazo. Sasa wazo ndio linasababisha biashara. Sasa ukiliratibu vizuri, kwa sababu project management ni kozi ya uratibu, ya kuliratibu wazo na kulibadilisha lile wazo kuwa kweli. Na likiwa kweli, ukilifanya vizuri, maana yake ndio linabadilika baadaye kuwa biashara ambayo inakuwa ni kitu unachokifanya kila siku.
Ndio. Ndio.
Yeah. Sasa changamoto kubwa inapokuja ni kwamba linapokuwa wazo, mara nyingi unakuwa hauna taarifa nyingi za msingi. Sasa ndo maana discipline hii ya project management sasa ilianzishwa ili kama unakianza kitu kwa mara ya kwanza, kuna mchakato ambao ni lazima uupitie ili upate taarifa zote za msingi kwenye hilo wazo, kulibadilisha kuwa kweli, ili utakapokuwa umelikamilisha kwa kufuata zile utaratibu, utakuta vile vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui kwa kupitia project management unakuwa umevijua, na hivyo kukamilisha lile wazo lako kiusahihi. Na unapoanza kulifanyia kuwa kulibadilisha sasa kuwa biashara, unajikuta unalianza ukiwa una taarifa zote za msingi ambazo na vile vihatarishi vyote ambavyo vingeweza kusababisha biashara iweze kufa, unakuwa umeshaviangalia na umeviweka katika plani zako na unaweza kuvimanage. Kwa mfano, huyu mwingine aliyekuwa anapika chips ameongea pointi moja nzuri sana kwamba ameanzisha biashara afu baadaye akamkabidhi mtu mwingine.
Ndio.
Zote hizo ni changamoto, kwa sababu kwenye project management unapoongelea usimamiaji wa mradi, inakusisitizia kabisa kwamba ni nani ambaye anastahili kusimamia mradi.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa anapokosekana huyo, unapomchukua mtu yoyote akaja akasimamia lile wazo, kumbuka wazo ni ndoto yako. Sasa unamkabidhi nani ndoto yako aibadilishe kuwa kweli? Unapomtafuta mtu yoyote kulisimamia wazo lako, kulibadilisha kuwa kweli, anayeingia mwishoni, anayeingia hasara kubwa ni nani? Ni wewe. Kwa ndo maana tunavyosema project management ni skill ambayo inahitajika kwa mtu mmoja mmoja, inahitajika kwa taasisi, inahitajika kwa serikali. Ni muhimu mno kwa sababu ndoto zetu zinabebwa na miradi, na miradi inaposhindwa kuwa kweli ni kwamba yale manufaa ambayo inatakiwa yaletwe na zile ndoto yote yanakufa. Kwa ndo maana hakuna shortcut kwa kweli. Kama kuna taaluma ambayo nilitarajia kila mtu anatakiwa kuwa nayo, basi ilikuwa ni taaluma ya project management. Kwa sababu wengi tuna mawazo, lakini tumeingia gharama kubwa kutoshindwa kubadilisha mawazo yetu kuwa kweli, kwa sababu tu tumekosa taaluma hii ya usimamiaji wa miradi ambayo ungeweza kuitumia mtu kama mmoja na ndoto yako, taasisi au hata serikali, na baadaye kuleta manufaa makubwa kwa taifa.
Bado tupo na mkurugenzi Mwalukasa kutoka TIPM Tanzania.
Mwenyewe ukiamua hata leo ukizitekeleza utaweza kupata mafanikio, but only on Big City Breakfast. Leo hii tukiwa tunaongelea kuhusiana na miradi, iwe ni midogo au mikubwa, kuwa na maono ni muhimu sana, lakini upembuzi yakinifu, yaani kufanya research ya kutosha. Tatizo letu kubwa sana huwa hatufanyi research. Research yetu ni kumuuliza mtu, bwana, hii ina hela, hii sasa hivi ina hela sana hii. Alafu utaona mtu wa pili wa tatu anafanya biashara hiyo hiyo, hiyo tayari inakupa moyo wa kufungua biashara pasipo na kufanya utafiti wa kutosha. Ni afadhali kabisa ufanye kazi ya kuvolunteer, tafuta taarifa inayotosheleza wewe kuanzisha biashara hiyo, lakini usianze kwa mtaji ulionao, haswa kama wewe sio mzoefu katika eneo hilo. Hapo utatumia pesa nyingi, utakopa pesa yako, utachukua hata mkopo wa kazini kwako, mwisho wa siku hiyo pesa italika. Ni afadhali upunguze au minimize risk.
Especially kilimo.
Sorry?
Especially kilimo.
Kilimo kwa mchezo kilimo, basi mimi namjua mtu ambaye ni mzuri kwenye kilimo. Alichofanya yeye alikuwa anasubiri tu kuvuna. Yaani vitunguu vimeshaiva kabisa mkulanga. Alikuwa anasubiri kuvuna. Kuna mteja kaja mmoja akasema nataka kununua, mteja huyu lakini alichelewa kufika. Sasa yeye akaacha shamba akaenda mjini, akakaa siku tatu, kurudi hivi akakuta kwamba shamba lile pale limevunwa lote.
Maskini walimlia timing.
Yes, lazima hizi ni risks ambazo watu wanasahau sana kwamba pamoja na kufanikisha hakuzingatia upande wa usalama, upande wa cameras na kadhalika, na wanakijiji ambao wana buy in kwenye mali wake. Sasa yeye akajiamini kwenye kulima, lakini kamkosa watu wa karibu. Of course unajua kikulacho ni watu wa ndani, walichonga kufanya mchongo, watu wamevuna wote, wakavuna yote, wakapakiza kwenye gari, wakasepa.
Da.
Yaani hela yake imelika, vitunguu hakuna, na amelima kwa miezi hiyo minne fulani hivi.
Na pia hakutengeneza ukaribu na stakeholders toka mwanzoni, yani wale wanakijiji ambao ndo wangemsaidia kumpa usalama.
Yes.
Kabisa. Yani hapo ndio unajua, lakini pamoja na cameras na kila kitu lazima utengeneze ubia na watu waliokuzunguka.
Exactly.
Wewe ni mmoja wao kwa namna moja ama nyingine. Hizi biashara za kilimo, unajua shamba iko mbali, watu hawajui ni nini.
Sawa sawa.
Unaona? Sasa changamoto ni hiyo. Kwa hiyo fanya upembuzi yakinifu, lakini usikubali wewe ndio uingie risk kwa kufungua biashara alafu ndio ukapata hasara hiyo. Wengi tumefanya hivyo na nimekosa sana. Mwenyewe nimepata experience hiyo. Wengi wa Tanzania ni wajasiriamali. Unaweza kama umeajiriwa lakini unafanya kazi za pembeni. Hizi kazi za pembeni lazima uchukue muda kuelewa. Hata watu ambao wanatoka nje, kuna wale ambao wamesaidiwa na Trump kupata nauli ya bure hapo, mko deported, umerudi Tanzania hapa. Usiingie kwenye biashara moja kwa moja hata kama una hela.
Kimya kimya. Kimya kimya.
Ya usirudi, yaani usiingie kwenye biashara. Yaani oh, sio kimya kimya. Eti madola zangu 20,000. Utalizwa bongo. Inaitwa bongo kwa sababu wewe tulia, tafuta kazi, soma mazingira.
Umeona eh?
Mimi namjua mtu mmoja Marekani. Yeye ni Marekani, ameenda kuinvest hapa Tanzania. Na bahati mbaya mtu wakati nakutana naye amesha invest kwenye bonge la restaurant. Yaani mtu amtumie dola 80,000 na nini. Ai. Kila nikimwangalia hivi naambia bwana hivi wewe unajua bongo pamekaaje hapa? Lazima uchukue muda kuelewa soko na mahitaji yake. Ndipo utakapoweza kuchangia tena kwa pilot phases. Sio unaenda tu kwamba unajiamini nachukua hela yangu yote napeleka humu ndani. Hii ni kamari.
Kweli.
Kwa Dunduliza nakwambia wewe nijifunze kwanza, fanya upembuzi yakinifu, fanya research ya kutosha kabisa, ongea na wadau, volunteer ili uelewe soko limekaaje.
Sawa.
Baada ya hapo sasa anza, lakini mdogo mdogo.
Sawa sawa.
Anza mdogo mdogo, usianze ghafla ghafla. Hii ndio Dunduliza asubuhi ya leo. Wishing you a beautiful morning ahead. Thank you so much, Barbara.
Thank you, Evans, wasalimie.
Take care. Bye bye.
Bye.